السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. Katika silsila ya durus za Masjid al-Juma, kulingamana na barnamiji ambayo tulikuwa tumeipanga kawaida Jumatano na Alhamisi tutakuwa na darsa tofauti na darsa ya tafsiri ambayo tumezoea. Kwa hivyo tumeweka tafsiri siku nne kuanzia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Jumatano na Alhamisi tutakuwa na sharhi ya Kitabu al-Kabair, kitabu ambacho kinaelezea masala ya madhambi makubwa. Kisha Ijumaa tumepangilia kuzungumzia masala ahkamu zinahusiana na saum, mambo muhimu Muislamu ayajue yanayohusiana na ibada ya saum. Kwa hivyo leo Jumatano, kulingamana na barnamij, ni sharhi ya kitabu Al-Kabair cha Sheikh al-Islam Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Wala yaqillu hadha al-mawdu' ahamiyatan min mawdu' at-tafsir. Mawdu'i ya masala ya madhambi makubwa, watu wakaona kwamba maudhui hii haina umuhimu. Umuhimu wake haupungui umuhimu wa darsa tulioanza, darsa za tafsir siku nne, bali ni mambo ya muhimu ya wajibu Muislamu ajue mlango wa kabairu dhunub, mlango wa madhambi makubwa, kwa sababu wengi katika Waislamu wanaingia katika madhambi haya ilhali ya kwamba hawajui wako katika madhambi makubwa, na pengine naweza mtu kufa na akafa na madhambi haya. Na sisi tunajua mwanadamu kitu ambacho kitamtongea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kitampatia shida siku ya kiyama ni maasi. Maasiya, wanasema ahlul ilmi, inna lidhunubi shu'man, hakika madhambi yana ukorofi, madhambi yana nuksi, na ukorofi ya madhambi huanza duniani yakamfuata mwanadamu kwenye kabri lake, kisha na siku ya kiyama mbele Allah subhanahu wa ta'ala, akisimama mbele Allah jalla wa ala kufanyiwa hisabu, vile vile huwa yuko hatarini Muislamu lau atakufa na madhambi. Na madhambi yako daraja, hayako daraja moja. Kuna madhambi ambayo ni kabairu dhunub, madhambi makubwa, kuna na madhambi ambayo ni madogo, saghairu dhunub. Kwa hivyo Muislamu lazima awe na ilmu, kama anavyojua kuswali ajue ilmu ya saum, masala ya haj, zaka, kadhalika ajue na fiqhu al-kabair, madhambi yanayohusiana na madhambi makubwa. Al-Imam Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ni maarufu katika ulama al-qarni athani ashar, wanavyoni waliokuja katika karni ya 12, 1200, mwaka wa 1200. Na kama wanavyosema Waarabu, huwa alamun ala jabal, ni mfano wa bendera iliyo juu ya jabali. Fala yahtaju ila ta'rif, hahitaji kuelezewa ni nani Muhammad bin Abdul Wahhab. Falma'rufu la yu'arraf, fahuwa ghaniyun 'an at-ta'rif rahimahullah ta'ala. Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala ni katika wale ambao Allah Mtume sallam anasema yab'athu Allahu ala kulli mi'ati sana man yujaddidu amra dinihi, kwamba ni katika mujaddidin ambao wamekuja kuifanyia tajdid dini ya Uislamu. Tajdid nini? Ni kuirudisha katika barabara yaliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunajua baada ya muda kipindi kupita kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walikalia mbali na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujinga ukajaa katika ardhi, mambo mengi yakawa yanaenda kinyume na manhaju Allah azza wa jalla wa manhaju nabii sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala amechukua ahdi katika kila karni kutakuwa na mwanachuoni ambaye atakuwa akiifanyia tajdid hii manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kwamba atakuja na kitu kipya, la, bali ni kuwaelekeza watu katika barabara aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam anasema bada ad-dinu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Hii dini ilianza ikiwa ni geni. Dini walikuwa Waislamu ni wachache. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafanyia da'wa masahaba wawili watatu, kidogo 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 kidogo, na Makuraishi walipoijiwa na Uislamu wakaiona hii ni dini mpya, sio dini walioipokea kwa mababu zao. Hawakuzoea masala ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada, mpaka walipokuwa wakiambiwa wamwabudu Allah peke yake, wakisema aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Haya mambo ya maajabu sisi kusikia kwamba muabudiwa ni mmoja, wamezoea kuabudu miungu mingi. Kadhalika Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab alidiriki zama za kule mamlaka Saudia, alidiriki sehemu ambazo au zama ambazo Uislamu ulikuwa ni mgeni, ujinga ulikuwa umejaa, watu wakifanya shirk, watu wakitukuza makaburi, watu wakiabudu wema asalihin, wakiwatakasia ibada, wakipeleka nadhiri kwa viumbe, kwa majini, wengine wakiabudu miti. Ni katika mambo ambayo tarikhi wanatuelezea, kulikuwa na mitende, ile mitende fahali ile ambayo haizai, walikuwa wakiitakidi kwamba ni miungu. Mtu akiwa hajapata mtoto, hajapata mke, hajafanya chochote, pengine katika mahitaji yake hajayafikia, alikuwa akienda kitakasa nadhiri pale, ya fahla alfuhul zawijni qabla alhaul, akiukhatibu mtende kwamba mimi nataka kuoa kabla ya mwaka huu usimalizike. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, katika mazingira haya, mazingira mazito, akaja na da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwarudisha watu katika siratullahi almustaqim. Na haya yote aliyafanya rahimahullahu ta'ala min babi an-nush li'ammati almuslimin, kupeana nasaha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dinu an-nasiha, dini ni nasaha. Yani nasaha katika dini ni kitu ambacho kimechukua nafasi kubwa sana katika Uislamu, kupeana nasaha katika dini. Na umma huu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao ndio umma bora, ubora wake unabakia ikiwa umma wataendelea kupeana nasaha. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Hii ndio nasaha. Nasaha ni watu kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kwa hivyo Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala alikuwa na hamu sana katika kushughulikia jamii ya Kiislamu, jamii iinukie katika misingi ya dini, wamjue Mola wao, jamii ambayo ni mabnia ala nazahati wa tuhr, jamii ambayo imejengwa kwa iman, jamii ambayo imejengwa na akhlaq na adab na makarimul akhlaq. Ndio maana akawa na muallafat nyingi sana, na Allah subhanahu wa ta'ala ametia kabul katika muallafati zake. Wa hadha in dalla ala shay'in fa inma yadullu ala ikhlasihi rahimahullah ta'ala. Alikuwa ni mukhlis rahimahullah ta'ala. Kitabu tauhid amebainisha masala ya tauhid, wama yunaqidhuhu, kinachokwenda kinyume na tauhid. Ni nini kinachokwenda kinyume na tauhid? Ashirk. Sheikh rahimahullah ta'ala amebainisha katika madhahiri ya shirki kuwahadharisha jamii. Kadhalika ni katika mlango ambao amezungumzia sana, ni mlango huu ambao tunazungumzia, ni mlango wa kabairu dhunub, maasi, maasiya. Yote haya rahimahullah ta'ala ameyafanya kwa min ajli ya kunasihi umma, na ndivyo inavyotakiwa katika jamii. Katika jamii kupatikane watu ambao watakuwa ni wenye kuwalingania watu katika khairi, almuslihun walaysa salihun. Kupatikane muslihun, ni wenye kutengeneza. Mtu akiwa salihuna au salih ni wema wake yeye tu, akiwaacha jamii inaangamia, ana masulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kama leo utasikia shauri yake, kila mtu atakwenda hisabu yake. Bwana, amrisha watu mema, kataza watu mabaya, ambia kila mmoja atakwenda na hisabu yake. La, wewe Allah amekupa ilmu, unajua ni wajibu, la wajibu fikisha, lakini si wajibu wewe kuongoza watu. Innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Wewe Muislamu ambaye Allah amekutunuku ilmu ni kuzungumza na kufikisha. In alaina illa albalagh, kuongoka na kutoongoka hili ni jukumu la Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala alipomuumba mwanadamu amemuumba aje katika ardhi awe ni mwenye kutii amri zake. Haya ndiyo malengo Allah subhanahu wa ta'ala kutuleta. Allah jalla wa ala ametuumba tuwe ni wenye kutii amri zake. Allah azza wa jalla khalaqana linuti'ahu wa na'budahu wa nakhdha'a lahu liawamirihi, tunyenyekee mbele ya maamrisho yake. Hakuumbwa mtu hapa duniani kuja kufanya analotaka yeye, la. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hayo ndio malengo tumeletwa sisi hapa. Lakini watu shaitani huja akawapoteza kwenye barabara ya sawa. Kuna watu wakajipinda nafsi yao, wakapambana na shaitani, wakapambana na nafsi yao ambayo inawaamrisha maovu, wakaishinda nafsi, wakasema la, sisi hatutotoka katika malengo tulioambiwa na Allah. Lakini kuna wengine shaitani anawaghalibu, wakaingia katika maasi. Na hawa watu wawili hawawi sawa. Yule ambaye ni tai'un lillah, mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kufuata maamrisho yake, hawi sawa na yule ambaye ni asi, ambaye anakeuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawawi sawa hawa kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, am hasiba alladhina jtarahu as-sayyiati an naj'alahum kalladhina amanu wa 'amilu as-salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum saa ma yahkumun. Hivi wanadhani wale ambao wanafanya maasi, hivi wale ambao wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye fikra zao wanadhani kwamba watakuwa sawa wao na wale ambao kwamba ni wenye kutenda mema na wakaamini wakatenda salihat? Hal yumkin hadha? Yani mmoja huyu ni asi munhamik fil maasi, wa pili ni mtu anajipinda kubaki katika taa ya Mola wake. Kweli hawa watu wawili watakuwa sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? La, abadan, hawawi sawa kabisa. Allah anauliza sual, hadha laysa sual istifham, hadha sualu inkar, ni suala ambalo ni la kukanya na kukemea. Am hasiba alladhina jtarahu as-sayyi'at, hivi wanatarajia na wanadhania wale ambao wanafanya madhambi, an naj'alahum, tuwafanye wao, kalladhina amanu, ni mfano walioamini, wa amilu salihati, kisha wakatenda mema, sawaan mahyahum wa mamatuhum, hawa watakuwa sawa uhai wao na kufa kwao. Yani mtu ambaye ni mwenye kumtii Allah aliye hai ni sawa na yule ambaye yuko hai anamuasi Allah, na yule ambaye amekufa hali ya kuwa ni mtu wa kumtii Allah atakuwa sawa na yule mtu ambaye amekufa katika maasi. Hawawi sawa duniani, hawawi sawa kwenye kaburi, na hawatokuwa sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema saa ma yahkumun, hakika ni hukumu mbovu hiyo walioitoa. Leo utawakuta baadhi ya watu, waliyadhu billah, ndugu zetu ambao wamepata mtihani wa maasi, pengine ukiwafuata kuwalingania, bwana si sawa unavyofanya shekhe, kuna na kufa, kuna na hisabu, kuna na kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna maisha ya kaburi. Atakwambia bwana, usiletee bwana ibada yako bwana, kwanza nyinyi mnaoswali nyinyi ndio mtakuwa mbele mbele motoni nyinyi. Haya mambo huya yakatukumba kule Mombasa, mara nyingine watu enda kumefanya dawa ndugu zetu, tumeona bwana tuna wajibu wa kuwalingania, lakini ukaenda ukimwambia mtu kwamba bwana wewe unaoswali wewe ndio utakuwa mbele motoni, ni hata mimi afadhali mimi nitakwenda mbele, utanikuta mbele janna mimi.
Sasa tasawar, angalia shaitani vile anavyowapoteza Waislamu. Yani shaitani amwambia yule anayeswali mwovu zaidi kuliko wewe. Hadha min tazyini shaitani. Wazayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Shaitani amewapambia yale matendo yao wanaoyafanya. Hawi sawa mtu ambaye ni mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mwenye kumwasi kabisa, hawawi sawa. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema, am naj'alu alladhina amanu wa 'amilu ssalihati kalmufsidina fil ardi am naj'alu almuttaqina kalfujjar. Hivi tutawafanya wale walioamini na wakatenda mema tuwafanye ni sawa sawa na wale wenye kufanya ufisadi katika ardhi? Am naj'alu almuttaqina, au tuwafanye wale wacha Mungu ni sawa sawa na wale mafujar, watu waovu? La, itakuwa haiendani na uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni katika majina ya Allah ni al-adlu. Allah ni mwadilifu, na kila mmoja atalipwa kulingamana na yale matendo yake aliyoyafanya duniani, atalipwa anachostahiki. Akifanya mema Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa mema, na akiyafanya maovu Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa maovu. Kwa hivyo duniani watu wamegawanyika sampuli mbili, kuna at-ta'i'in na al-'asin, wenye kumtii Allah, kuna na wenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja Allah atamlipa kulingamana na yale aliyofanya. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Ahbabi fillah, tunazungumzia madhambi makubwa, ndio maudhui ya kitabu chetu. Ahlul ilm, wanavyoni, wamegawanya maasiya kwa vigawanyo vitatu. Maasi yanayoyafanya Muislamu yamegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, na tutauliza maswali Maasi yamegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ambayo ni daraja ya juu kabisa katika maasi ni al-kufru wa-shirk. Al-kufru wa-shirk, ukafiri na ushirikina, inakuja daraja ya kwanza, na hiki ndicho kigawanyo ambacho ni hatari sana, Muislamu atakiwa tahadhari nacho. Sehemu ya pili ni kabairu dhunub mimma duna shirk, yale madhambi makubwa ambayo hayakufika kwenye daraja ya shirki. Ni madhambi makubwa lakini hayakufika kwenye daraja ya shirki. Juu kabisa ni shirki na kufru, chini yake madhambi yanaitwa kabairu dhunub, madhambi makubwa. Kigawanyo cha tatu na cha mwisho, madhambi yanayoitwa as-saghair au yanaitwa al-lamam. Al-lamam, madhambi madogo yanaitwa lamam vile vile. Kwa hivyo Muislamu lazima akiishi duniani ajue madhambi yamegawanyika sehemu gani. Pindi anapofanya dhambi ajue mimi nimeingia kwenye grupu gani kwenye madhambi haya, kwa sababu mwanadamu ni urdhatun lil khataya, mwanadamu yeye ni maumbile kukosa. Ajue ikiwa kosa langu liko kwenye daraja ya kufru, ni mapema hai mimi nitubie kabla sijafa, kwa sababu mtu akifa akiwa ni mushrik, akifa akiwa ni kafir, huyo asitarajie kitu chochote mbele Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ashahukumu na ashakata, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hamsemehi mwenye kumshirikisha. Kadhalika kigawanyo cha pili ambacho ni kabairu dhunub, madhambi makubwa. Madhambi makubwa, Muislamu akifa akiwa hakutubia madhambi makubwa, na tutakuja kuelezea baadhi ya madhambi makubwa. Sisi tunajua madhambi makubwa tukitoa shirki na kufur, madhambi makubwa ni zina, uzinifu, sariqa, kuiba, liwat, ulawiti na mengineo, tutakuja kuelezea mbele. Lakini Musannif rahimahullah ta'ala ametaja sampuli nyingine ya kabair ambayo ni katika kabair, lakini watu wengi wameghafilika nayo, na hii ni hatari kwa sababu zinaa kila mmoja anajua kwamba hili dhambi kubwa sana hili, na ni vigumu Muislamu kwenda kuingia akiwa ana chembe ya imani. Lakini kuna madhambi aliyoyataja musannif ni katika kabairu dhunub, lakini wengi wanayadharau na wengi wanayafanya ilhali kwamba hajui kwamba haya ni katika kabairu dhunub. Na huku ndiko kuangamia Muislamu kufanya madhambi makubwa na ilhali kwamba hajui kwamba haya ni katika madhambi makubwa. Kwa hivyo ni muhimu Muislamu afahamu fiqhu al-kabair. Ahlul ilm, Ahlus sunna wal jamaa wanasema hakuna dhambi ambalo halina msamaha mbele ya Allah. Allah anasamehe madhambi yote. Kila dhambi unaloliona we ni kubwa kwenye akili yako, lakini siku ukirudi kwa Mola wako Allah anakubali. Ndio maana anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kama takuja kutaja athari yake mbele, anasema la kabirata ma'al istighfar, hakuna dhambi kubwa ikiwa wewe ni mtu wa kuleta istighfar, yani kuleta tauba. Yani istighfar inafuta madhambi yoyote, hata shirki, hata kufra. Lakini shirki mtu akifa nayo na kufru akifa nayo akiwa hakutubia, huyo hana msamaha. Tunataja kigawanyo cha kwanza, hukumu yake. Shirki na kufru ukitubia ukiwa hai, Allah anakubali. Hakuna dhambi ambalo Allah hakubali tauba. Hata kuua Allah anakubali tauba maadamu umerudi kwake taubatan nasuha. Na yadullu lihadha kisa cha yule bwana katika Banu Israil. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasimulia, kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsan, ameua watu 99. 99 ni watu wengi, pengine hawana hatia hawa. Nafsi 99 amezitilifisha. Kisha akamwendea mmoja katika wale marahibu, wale wafanya ibada katika Banu Israili, makasisi, akamwambia mimi nimeua watu 99, sasa mimi naweza kutubia, Allah akanikubalia toba yangu? Ule akamwambia 99 shekhe, hizo si kidogo hizo, hakuna cha tauba. Kwa hivyo alimkatisha tamaa ule bwana. Akiangalia 99, ngoja mizani ikamilike, huku 50 na huku 50. Kwa hivyo nitakukata wewe ulionipa hiyo fatwa, nikamilishe mizani ishuke kamili 100. Kamkata kichwa. Kenda kwa alim wa kibanu Israili, kamwelezea, mimi nimeua nafsi 100, je, na tauba? Ule akamwambia, waman yamna'uka waman yamna'u bainaka wa baina tauba, kitu gani kitakuzuia wewe na tauba? Na milango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya tauba ameifungua fi kulli waqt, mchana usiku, milango ya tauba iko wazi. Lakini akampa nasaha, ukitaka kutubia toka ule mji wako ulipo, kwa sababu kuna madhambi mengine huwezi kuepuka maadamu uko pale mahali mazingira umezoea kuyafanya madhambi, kwa sababu kuna watu hukusaidia kwenye madhambi yako, kuna rufaqa usu, kuna peer group pressure, wale marafiki wabaya, kila ukiwaona bila shaka utakuwa wewe nafsi yako ya kuvutia, mbona fulani rafiki yangu ule, na wao watakufanyia dawa. Kwa hivyo wewe ukiwa unataka kuiokoa nafsi yako, gura pale mahali ambapo wewe umezoea kufanya maasi. Nenda mahali fulani, utawakuta watu wanafanya ibada, ingia na wao, hama ule mji wako. Yule bwana akatoka kwenye mji wake, anakusudia mji mwingine kwa malengo ya kwenda kuabudu na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla ya kufika pale mahali, Allah subhanahu wa ta'ala katuma malakul mauti akachukua roho yake. Hakufikia kwenye malengo aliyokuwa ameyakusudia, lakini kwa kuwa ameweka azma qawi, ana nia akid kwamba mimi narudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akachukua roho yake. Riwaya zinasema Allah akaleta malaika wawili, malaika wa motoni na wa malaika wa peponi. Kila mmoja anataka kumchukua yeye, huwa ameua 900 huwa hajatubia. Malaika wa moto amtaka yeye na malaika wa pepo amtaka yeye. Riwaya inasema fa auha Allahu, ilikuwa ako karibu kwenye ile ardhi ambayo alikuwa amekusudia kwenda, yani ukipima alikuwa karibu kuingia kwenye ile ardhi. Anasema riwaya ni kwamba fa auha Allahu, Allah akateremsha wahi, akaiamrisha ile ardhi ile, antaqarabi, kurubia kwake, na ile ambayo alikuwa ametoka antabaadi, kaimbali. Akipimwa akaambiwa mpime yuko wapi huyu karibu, akipimwa yuko karibu kwenye ardhi ya wale watu wema, akawa min ahli an-nar, min ahli aljanna waliyadhu billah, akawa ni katika watu wa peponi. Kwa hivyo madhambi makubwa tumesema ni sehemu, madhambi yamegawanyika sehemu tatu: ashirku wal kufr, thaniyan alkabairu alladhi huwa duna ashirk wal kufr, tatu as-saghair. Zinaitwaje saghair? Allamam. Hukmu ya shirki na kufr ni kwamba mtu akitubia akiwa hai, Allah anakubali tauba yake. Akifa akiwa ni mushrik, ni kafir, khalidun mukhalladun fi nar. Tunakuja kwenye kigawanyo cha pili, alkabair, ambayo ni chini ya shirk: zina, shurbul khamr, alliwat, as-sariqa na mengineo. Haya Muislamu akitubia mimbabi aula nasemehewa. Ikiwa shirki utasemehewa. Je, kabair ni aula zaidi? Lakini mtu lao atakufa akiwa amefanya madhambi makubwa na hakutubia, ma hukmuhu yawm alqiyama? Hukmuhu tahta mashiati llah. Ahlu sunna wanasema huyu atakuwa katika mashia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala ana khiyari, in shaa yawm alqiyama an yu'adhibahu, akitaka kumwadhibu atamwadhibu, na akitaka kumsamehi atamsamehi. Mathalan nadrib mathalan shakhsun mata, mtu amekufa, wa huwa mudminul khamr, huwa atakojoa hapo amshi. Mtu amekufa hali ya kuwa ni mudminul khamr, hakutubia mpaka amekufa. Sasa huyu siku ya Kiyama atakuwa kwenye khiyari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akitaka kumsamehe atamsamehe, akitaka kumwadhibu atamwadhibu. Sawa. Amma as-saghair, yale madhambi madogo, yale madhambi madogo kuna vitu vingi vinasemehi madhambi madogo. Kwanza, madhambi madogo yanasemehewa kwanza kwa tauba. Kwanza yanasemehewa kwa tauba. Pili, kwa a'malu saliha, amali njema muislamu anazozifanya, yale amali zake njema husababisha kusamehewa yale madhambi madogo. Sawa eh? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haya, tumesema kabairu dhunub hayasamehewi mpaka kwa tauba, lakini ukifa ikiwa hujatubia uko katika mashia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama madhambi madogo, kuna vitu vingi husemehi madhambi madogo. Kwanza tauba na istighfar. Pili, zinazoondosha madhambi madogo ni a'mal as-saliha unazozifanya, kuswali, hii swala hii ambao watu wanaidharau swala sana, na Allah subhanahu wa ta'ala atupenda sana sisi waja wake. Wallahi, yani Allah anatupenda sana sisi waja wake, ametufungulia milango ya khairi kila sampuli, kila njia ya kwamba sisi tufaidike, lakini sisi tu wenyewe tuna ushindani. Mwanadamu ana tabia ya ushindani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atupenda sana sisi.
Arhamu bina min ummahatina, atupenda hata kuliko mama zetu. Kwamba wewe ukifanya amali, zile amali njema zinasababisha madhambi madogo madogo yale usamehewe. Ukiswali hizi swala tano, hizi swala tano husamehi madhambi madogo. Saum Ramadhani, ukifunga mpaka Ramadhani, hii ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi madogo. Sala ya Ijumaa, salatul Jumaa, Ijumaa mpaka Ijumaa, yale madhambi uliyoyafanya katikati baina ya Ijumaa na Ijumaa wiki mzima, ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu yale madogo madogo tunayoyafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'a wa ramadhanu ila ramadhan mukaffiratun lima bainahunna majtunibatil kabair. Swala tano, Ijumaa mpaka Ijumaa na Ramadhani mpaka Ramadhani, hizi ni sababu za Muislamu kusamehewa madhambi aliyoyafanya kati yake, lakini kwa sharti ikiwa utaepukana na madhambi makubwa. Ona, madhambi makubwa ni hatari, Sheikh. Mtu akifanya madhambi makubwa huwa ni sababu yale madhambi madogo pia asisamehewe. Sharti ya Muislamu kusamehewa madhambi madogo kwa hizi amali njema ni mpaka aepukane na makubwa. Kwa hivyo ipo haja Muislamu ayajue madhambi makubwa. Nukta muhimu Muislamu anatakiwa aijue, dhambi kubwa utalijua vipi? Utajuaje kwamba hili dhambi ni katika kabairu dhunub? Ahlul ilmi wametupatia dhabit, kipimo cha kuweza kulitambua kwamba hili ni dhambi kubwa. Wanasema kullu dhanbin, hii ndio definition ya dhambi kubwa, qaida law ya kuweza kulitambua dhambi kubwa. Wanasema kullu dhanbin, dhambi lolote, khatamahu Allahu binarin, Allah baada ya kulitaja akamalizia adhabu ya moto. Yani dhambi ambalo limewekewa malipo yake ni moto, au laana, au limewekewa laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani mwenye kulifanya ana laana za Mwenyezi Mungu, mwenye kulifanya ana adhabu ya moto, au ghadhab, au dhambi ambalo Mwenyezi Mungu ameweka malipo ya mwenye kulifanya ana ghadhabu zake na hasira zake, au adhabin, au ameweka adhabu yoyote, ni sawa ikiwa ni adhabu ya dunia au adhabu ya akhira. Adhabu ya dunia kama nini? Kama kukatwa mkono. Nani anakatwa mkono? Mwizi. Kupigwa mboko 40, anapigwa mboko 40 ni nani? Mzinifu anapigwa mboko 40. Mlevi sio? Mboko 80, mboko 80, 80 jalda man? La. Naam. Shahadatu zur, alladhina yarmuna almuhsanati min ghairi an yakuna lahum arba'atu shuhud, yule ambaye anamsingizia mwenzake tendo la zina na akawa hana ushahidi, inaitwa qadhf, haddul qadhf, kumsingizia mtu tendo la zina. Kupigwa mboko 100, hadha huwa zani. Kupigwa mawe mpaka kufa, azani almuhsan, yule mzinifu ambaye ashaoa. Mboko 40, mboko 100 ni mzinifu ambaye hajaoa bado, hajaoa katika nikah shar'i. Sasa hizi zote au haya yote tuliyoyataja inaingia katika madhambi makubwa. Kwa nini? Kwa sababu ni dhambi ambalo ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka adhabu, adhabu ya dunia ni katika kabairu dhunuba. Tumeelewana eh? Na ahlul ilmi wametunga vitabu, ahlul ilmi alafu kutuban fi bayani alkabair, wametunga vitabu kubainisha madhambi makubwa. Ni katika wanavyoni ambao wametunga vitabu kwa jina la Alkabair Ni al-Imam adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, kitabu al-Kabair. Kadhalik al-Imam Ibn Hajar al-Haytami katika kitabu chake Az-Zawajir an Iqtiraf al-Kabair, na kadhalika ni katika wanavyoni waliotunga vitabu kuhusiana na madhambi makubwa ni hiki kitabu ambacho baina aidina nacho ni kitabu cha Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Huu ulikuwa ni utangulizi mfupi ili tuingie nuarrij al'an ila mawdhu'i alkitab. Tunaanza kusherehesha kitabu sasa. Anasema al-musannif rahimahullahu ta'ala, قال الشيخ الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. Ameanza kitabu chake na bismillah, na tunajua sisi bismillah maana yake nataka msaada kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo ada ya watunzi wa vitabu. Akitaka kutunga kitabu mwanachuoni yoyote lazima ataanza na bismillah, iqtidaan bikitabillahi jalla wa ala, kuugiza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni Quran. Allah ameanza na bismillah. Sura gani? Sura gani Allah subhanahu wa ta'ala ameanza na bismillah katika kitabu chake? Sura ya kwanza, Suratul Fatiha. Kwa hivyo jambo la kupiga bismillah katika mambo ya khairi ni jambo muhimu sana, na jambo ambalo halikuanziwa na bismillah basi halina khairi ndani yake. Allah huliondoshea baraka. Warada hadith fi sihhati kalam, lakin hasanahu ba'd ahli alilm, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu amrin dhi balin, kila jambo ambalo lina shani, yani jambo tukufu ndani yake hutoanza na bismillah, basi Allah huliondoshea baraka. Kullu amrin dhi balin la yubda'u bihi fihi bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa aqta' fahuwa ajdham, maanahu anna Allah azza wa jalla yamhaqu minhu albarakah. Jambo lolote utakalokulifanya wewe zuri, basi lifungulie kwa bismillah. Na ndiyo maana tukitaka kutoka nyumbani tunasema nini? Dua ya kutoka nyumbani, bismillah tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billah Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udhalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Hizi ni silaha Mtume swalla sallam ametufundisha. Wallahi dini yetu nzuri sana wallahi. Yani ukimsoma Mtume swalla sallam sira yake, wallahi utahisi raha shekh. Kila wendapo wewe wamuona Mtume swalla sallam katika kufundisha, na lau twaishi vile alivyoishi Mtume na alivyotufundisha, basi mambo mengi na shari nyingi sisi zingelituepuka. Hii dua ya kutoka nyumbani, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, kwa jina la Mwenyezi Mungu nimemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wala haula wala quwwata illa billah, na hakuna nguvu wala kuweza kubadilisha jambo isipokuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Asema Mtume, mwenye kusema dua hii malaika huwa akisema wuqita wa kufita, ushakuwa protected, hakuna sharia yoyote itakayopambana na wewe ndiani, kama ni mashaitani, ni uchawi, ni mtu na shari zake, ni ubaya wowote wa wanadamu na majini, utarudi ni habaan manthura. Umeingia katika insurance ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika dhamana ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tukitaka kulala tumeambiwa tupige bismillah, bismika wada'tu jambi wa bika arfa'u in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadhha bima tahfadhu bihi ibadaka as-salihin. Minna hakika watu wengi hawajui hizi dua, wengi sana. Lau tutafanya hisabu dua tunazosoma wakati wa kulala, pengine mtu aijuao ni Bismika Allahumma amutu wa ahya. Hiyo ndio dua ijua yeye ya kulala. Lakini zile adhkari nyingine ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizileta, wengi watakuwa hawazijui, kwa sababu hatuna ihtimam na sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, hatuna ihtimam. Lakini ambaye mtu anafahamu uzito wa sunna na mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam, wallahi kila kitu alichokifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam ataka ukifanye unyo kwa unyo. Mtume alifanya hivi, hivi nitaka hapa. Mtume alifanya vipi? Kila jambo ukitaka kulifanya utakuwa wajiuliza Mtume alifanya vipi? Na ndivyo walivyofanya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Tukiingia msikitini unasema nini? Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Hiyo umeita kiufupi, kiukamilifu. Naam. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wapiga bismillah wamsalia na Mtume alayhi salatu wassalam. Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Aya. Naam. Allahumma inni as'aluka min fadlik. A'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytani ar-rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Allahumma asimni min ash-shaytani ar-rajim. Kwa hivyo muhimu muhimu sana Muislamu bismillah. Na ndio wanavioni wote wakianza vitabu vyao wanaanza na bismillah. Yani wewe kama wamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nataka msaada kwako wewe katika hii amali ninayoifanya, na madamu unataka msaada kwake Allah hakuachi. Ndio misingi ya kuwafikiwa. Kisha akasema wabihi nasta'in, na kwake yeye ndiye tunataka msaada. Hapa anaashiria aya katika suratul Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na ndivyo anavyotakiwa Muislamu akitaka msaada atake kwa Mola wake, asitake kwa mwingine. Ikiwa waweza wewe kujitosheleza wewe na Mola wako, fa hadha ahsan. La tas'al an-nas, usiwaombe watu kitu. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walichukua bai'a kwa Mtume sallam, walichukua ahdi alla nas'ala an-nasa shay'an, kwamba hatutomuomba mtu kitu chochote. Walichukua ahdi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema wapokezi wa hadithi, mpaka ikafika kiasi mtu amepanda farasi au amepanda ngamia, kifito chake kimemwangukia pale, na kuna mwenzake yuko chini yatembea kwa miguu. Alikuwa hamwambii bwana na wilni, chukulia kifimbo changu kile, alikishuka akachukua mwenyewe. Kwa nini? Kutekeleza ahadi yao kwamba hatumuombi mwanadamu kitu chochote. Sasa tujiangalie sisi vile tunavyotegemea wanadamu, kwamba hatuendi sisi ila fulani, mimi siwezi kuishi ila fulani, fulani akishakunya basi maisha yangu yameshaharibika. Na hadha min daqaiqi shirki wal iyadhu billah, ni katika shirki iliyofichamana ambayo inapenyeza katika mlango wa babu rizq, kwamba mimi bila ya mtu fulani, yule bwana mimi kienda kinyume naye mimi sina tonge hapa, ndio mmezie kufa mimi, kama wanavyosema baadhi ya watu, lao si watu fulani sisi hatuwezi kuishi, hatuwezi kuishi sisi bila watu fulani. Sasa kwa vile sisi tumewategemea wao tukasahau kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ndio Allah sasa amejalia kweli hamwezi kuishi ila wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ittakala ala shay'in wukila ilayhi, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, ukikitegemea kitu basi Allah hukuwakilisha na kile kitu. Si wewe bwana ni huyo, huyo mimi nimekuata. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amwache na mja wake. Anasema rahimahullah, kitabul kabair wa qawli llahi ta'ala in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima wa qawli llahi ta'ala alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam. Hapa mtunzi wa kitabu ameanza kwenye kitabu al-kabair Na aya mbili. Aya mbili hizi aya asli ya kuzileta ni kutaka kututhibitishia sisi kwamba madhambi yanagawanyika sehemu mbili. Kuna madhambi makubwa, kuna na madhambi madogo. Kuna kabairu dhunub, kuna na saghairu dhunub. Kwa nini alete hizi aya? Kwa sababu kuna watu leo wapinga masala ya taksimu dhunub, kugawanywa madhambi. Madhambi madhambi tu, hakuna madhambi makubwa na madogo. Kuna fikra za watu wasema hivyo, dhambi ni dhambi tu, hiyo dhambi kubwa na dogo yamtoka wapi? Kuna watu hukwambia. Sasa ili kufahamu Muislamu kwamba hiki kigawanyo cha madhambi kwa wamegawanyika makubwa na madogo ni kigawanyo kilichogawanywa na Qur'ani, si kigawanyo cha binadamu. Al-Musannif rahimahullah ta'ala kwanza katanguliza mlango kwamba mimi nimetunga kitabu cha Kabairu Dhunub, wa hadha laysa bid'an minni bal hadha at-taqsimu waridun fi al-Qur'ani al-Karim, na katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake ametaja kwamba madhambi yanagawanyika sehemu mbili. Aya ya kwanza anasema Allah subhanahu wa ta'ala, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, anasema mukijiepusha na madhambi makubwa. Tuambiwa sisi Waislamu, mukijiepusha na madhambi makubwa yale ambayo mnakatazwa msiyafanye, natija yake ni nini? Nukaffir ankum sayiatikum, tutawasemehi yale madhambi madogo madogo. Sayiat hapa imekusudiwa nini? Saghairu dhunub, au yanaitwaje? Allamam. Sawa eh? Na hii nukta niliitaja nyuma kwamba madhambi madogo yanasemehewa kwa njia ngapi? Madhambi madogo yanasemehewa kwa njia ngapi? Tatu. Ya kwanza kwa tauba na istighfar, pili al-a'malu salihah, tatu ni hii ijtinabul kabair. Kwa hivyo madhambi madogo yanasemehewa kwa njia tatu. Kwanza bitauba wal istighfar, thaniyan bil a'mali salihah, kama amali njema. Ukifanya amali njema madhambi madogo yanasemehewa. Na sababu ya tatu ya kusemehewa madhambi madogo ni Muislamu kujiepusha na madhambi makubwa. Kwa hivyo unaona Muislamu kuna umuhimu Muislamu ayajue madhambi makubwa ili ajiepushe nayo. Min babi araftu sharra la lisharri lakin litawaqihi. Mara nyingine ni lazima shari uijue. Muislamu ni lazima ajue ya shari ayajue na khairi, ya khairi ayajue ili ayafanye, na ya shari uyajue uyafanye nini? Uyaipuke, si ndio? Kwa sababu mshairi anasema waman lam ya'rif alkhaira min ash-sharri yaqa'u fihi, ikiwa huwezi kupambanua ya khairi na shari, unaweza kuingia kwenye shari na usijue kwamba wewe umeingia kwenye shari. Kwa hiyo Muislamu ana umuhimu ajue mlango huu. Lidhalika anasema Allah jalla wa ala, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, mkijiepusha na yale madhambi makubwa mnayokatazwa, nukaffir ankum sayiatikum, tutawasemehi yale madhambi madogo madogo. Wa qawli llahi ta'ala, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina yajtanibuna kabaira alithmi wal fawahisha illa allamam. Hii aya imekuja kuelezea aya ya nyuma yake katika suratul Najm. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kabla ya hii aya, walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bilhusna alladhina yajtanibuna kabair. Kwa hivyo hii aya imekuja kuelezea makusudio ya hawa kwamba alladhina ahsanu bilhusna, alladhina ahsanu bilhusna hum alladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahish. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, vyote viliomo katika mbingu na ardhi ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Liyajziya alladhina asau bima amilu, ili Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama awapate kuwalipa wale waliofanya maovu kwa maovu yao. Kila anayefanya ovu ajue ajifanyie nafsi yake, na kila analolifanya ovu atakwenda kulipa. Na ni katika rahma na uadilifu wa Allah ni kwamba maovu tunayoyafanya sisi siku ya Kiyama tutalipwa na lile lile ovu moja. Tukifanya ovu moja hulipwa ovu moja. Angalia rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ovu moja walipwa kwa ovu moja, lakini ukifanya hasana moja biashri amthaliha. Mwanadamu wallahi ni mkaidi shekh, subhanallah. Yani wewe mwanadamu, angalia ihsani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, 1 kwa 10 na 10 mara 700, wallahu yudhaifu liman yasha. Jema moja ulipe mara 10 mpaka mara 700, na Mwenyezi Mungu humuongezea anayemtaka yeye. Hiyo ndi athari ya wema. Kisha bado Muislamu ataka haya ya maovu. Mwanadamu kweli kichwa kigumu. Ha? Lakini angalia upande wa hii ni fadhila, katika upande wa mema ni fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba anatuongezea. Lakini katika upande wa mabaya tunayoyafanya Allah anadhihirisha uadilifu. Kule ni fadhila, kwenye mema ni fadhlullah, kwenye maovu Allah anadhihirisha uadilifu wake kwamba ukifanya moja baya takulipa moja baya. Lalau kama ingelikuwa na maovu nayo pia huwa ni multiply by 10 by 700 ila adhafin kathira, wallahu yudha'ifu liman yasha. Tungeliangamia sana sisi. Hii yote ni kuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inna Allaha kana bikum rahima, Allah ana huruma sana na nyinyi, ana huruma sana na sisi jalla jalalu. Kwa hivyo alladhina yajtanibuna kabaira alithmi, wale ambao tumeanza nyuma walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi liyajziya alladhina asa'u bima amilu, ili awalipe wale waliofanya maovu kwa yale walioyafanya. Wayajziya alladhina ahsanu, na awalipe wale waliotenda mema bilhusna, ay biljanna. Alhusna bimaana aljanna, wanaotenda mema walipwa janna, ndio malipo yake. Kwa sababu siku ya kiyama nyumba mbili, hakuna nyumba ya tatu. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa alladhi kana qabla almauti yabniha, fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha. Janna akhira kuna soko mbili. Inda nas nawani min as-suq, suqul janna wa suqun nar, wa likulli minhuma ahluha, na kila katika hizi mbili soko zina watu wake. Janna zina watu wake, ina watu wake, na moto nayo ina watu wake. Kwa hivyo tuweni ni katika ahlul janna. Tukitaka kuwa watu wa janna ni rahisi sana. Fa innahu la yasirun liman yassara Allahu alayhi, ni kuwa katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ataka nilifanye hili, nilifanye. Hapa Allah amenikataza nisilifanye, liache. Ukishafanya hivyo, wallahi ushachukua dhamana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa rahma zake atakuingiza janna. Kisha anasema alladhina yajtanibuna kabaira alithmi, hawa waliofanya mema ni wale ambao kwamba wanajiepusha na madhambi makubwa, illa lamam, isipokuwa yale madogo, yale yanasemehewa kama tulivyoelezea na zile amali tatu. Illa lamam alladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahisha illa lamam inna rabbaka wasi'ul maghfirah, Allah ni mwingi wa kusamehe watu. Kwa hivyo hizi aya mbili musannif amezileta kutubainishia kwamba madhambi yanagawanyika sehemu ngapi? Sehemu ngapi? Mbili. Ya kwanza kabair na ya pili saghair. Aya, kisha akaleta athar mbili, hadithi mbili za kuonyesha kwamba madhambi yanagawanyika sehemu mbili.
Makubwa na madogo. Anasema rahimahullah, rawa Ibn Jarir an Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala al-kabairu kullu dhanbin khatamahu Allahu binarin au la'natin au ghadabin au adhab. Nataka mtu aniambie haya maneno tuliyoyataja. Narudia tena kwa sababu nishaashiria kabla dakika kama 5 hivi. Musannif anasema rawa Ibn Jarir. Ibn Jarir ni sahibu tafsir, Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah. Amepokea hadithi kumpokea Ibn Abbas. Anasema Ibn Abbas, al-kabairu kullu dhanbin khatamahu Allahu binarin au la'natin au ghadabin au adhab. Haya maneno yanaashiria nini? Yanaashiria nini haya maneno? Naam, kabairu dhunub. Mjaribu. Haya maneno yanaashiria nini? Naam, yoyote aweza kujibu. Naam. Mashallah, jazakallah khair. Hii ndio taarif, definition, alama, dhabit, law. Ukitaka kulijua hili ni dhambi kubwa, very simple. Kutaka kujua hili jua ni dhambi kubwa nililofanya ama dhambi dogo, hii ndio alama ya kutambua. Si kila ugonjwa una alama yake. Malaria utamjua huna malaria huyu. Sasa alama ya dhambi kubwa, Ibn Abbas ndiye anatupatia taarifa, na taarifa hii ya Ibn Abbas ndiyo kila aliyekuja baada yake, kina tabiina na tabi'i tabiina na wengine alaimmatul huda, wote wameshika taarifa ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Dhambi kubwa ni lipi? Anasema kullu dhanbin, kila dhambi ambalo khatamahu Allahu bina, Allah amelihitimisha mwisho katika kulitaja, malipo yake ni moto. Yani ukiona dhambi mwisho wa ma'wahu nar au jahannam, imetajwa moto kwa majina yake, basi ujue hilo ni dhambi kubwa. Au laana, au limemalizikia na laana, mwisho wake kuna laana. Kwa mfano, nani atanipatia mfano ambalo katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja dhambi kisha akataja na laana? Mshasoma hadithi nyingi sana madarasa, hilo sina shaka nalo. Dhambi ambalo ndani yake limeshikanishwa na laana. Naam, Abdullah. Laana Allahu man dhabaha li ghairi llah. Hiyo itaingia kwenye kabairu dhunub, bal ni akbarul kabair katika shirk. Sawa. Naam, Muhammad. Ulikuwa unataka kusema hiyo? Naam. Naam. Mashaallah. Laana Allahu arrashi walmurtashi, mwenye kula rishwa, hongo. Hongo. Allah amemlaani mwenye kuhonga na mwenye kuhongwa. Salim. La laana Allahu akila riba, kamilisha, wa mukilahu wa shahidaihi au washahidahu wa katibah. Allah amemlaani mwenye kula riba na mwenye kuwekwa shahidi. Wewe ukawekwa shahidi, watu kula riba ukawekwa wewe shahidi, wakubali. Na aliyewakilisha na aliyewakilishwa na mwenye kuandika. Bwana, mimi nimemkopesha huyu, akija alete na ziada, kwa hivyo wewe uliandika pia na wewe una laana. Laana Allahu an-namisa walmutanammisa, si ndio? An-namisa ni wale wanawake wanaochonga hizi nyusi, wamelaaniwa wale.
Si kuna watu wanachonga leo? Sasa wewe ikiwa ndani ya nyumba kuna laana wal iyadhu billah, wewe watarajia kutoka kheri gani kwenye nyumba hiyo? Watarajia kuna kheri gani itatoka katika hiyo nyumba? Sallallahu alaihi wasallam. Katika mambo ambayo leo yamechukuliwa ni mepesi sana na wake zetu na ndugu zetu ni jambo la kuchonga nyusi. Limekuwa ni jambo la sahali sana na ni katika kabairu dhunub wal iyadhu billah. Unajua maana ya laana? Taarifuna maana al-la'n? Ma maana al-la'na? Naam, at-tardu min rahmatillah, ni mtu kufukuzwa kwenye rahma za Mwenyezi Mungu, kama Iblis alipotolewa janna, la'anahu Allah wa qala la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa wala umanniyannahum wala udhillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allahi wala amurannahum fala yubattikunna adhana al-an'ami wala amurannahum wala yughayyirunna khalqa Allah. Shaitani ndiye hii kazi ya Ibilisi. Kazi ya Ibilisi watu wameifanya kweli kweli, ahadi promise imetekelezeka. Shaitani alipofukuzwa janna alichukua kiapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akasema la udhillannahum, ya Rabbi wewe si umenitoa mimi, taona nitakavyowafanya waja wako, sitowapa pumzi. La udhillannahum, ahdi hiyo tena bitaukid, lamu taukid kisha na nunu taukidi thaqila, nitawapoteza na nitawapatia umniyat. Umniyat ni kama wapewa yani matamanio, yani bwana kufanya hivi utapata, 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 yani hukupata mawe wewe, usifanye bana bana utapata tena. Shekhe anasema wala amurannahum fala yubattikunna adhana al-an'am, kisha mwisho anasema wala yughayyirunna khalqa Allah, nitawaamrisha mpaka watabadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu aliyoumba. Na leo tunabadilisha maumbile haya. Mwanamke kuchonga nyusi ni kubadilisha maumbile ya Allah subhanahu. Kwa hivyo Muislamu, tutakaturudini kwenye Uislamu wetu jamanini. Khairi sisi ni kurudi kwenye Uislamu. Uislamu ndiyo dini bora. Allah, hii ni tunu, ni zawadi Allah ametuletea. Hakuna neema tutapata zaidi ya dini ya Uislamu sisi. Dini ambayo kwamba imekuchukulia dhamana wewe kusalimika siku ya Kiyama. Maisha ni mafupi kwenda kwenye maisha ya milele. Sasa ikiwa Muislamu hatosimama kwenye barabara ya sawa ulimwenguni, shekhe yuko kwenye taabu sana shekhe. Hakuna tena nafasi ya kurudi tena mara pili huko. Kisha kuondoka, mtu ameondoka na kwenda katika maisha ya abadia, maisha ya milele. Yahitaji ila amali ya ibadallah. Au la'natin au ghadab, dhambi ambalo ndani yake Allah amekutamanisha na ghadhabu zake. Kama nini? Dhambi gani ambalo ndani yake kuna ghadhab? Dhambi gani ambalo Allah amekutanisha na ghadhabu zake? Naam. Dhambi gani ambalo ndani yake kuna ghadhab? Naam. Naam. Kuua. Waijua aya? Mashaallah. Katika masala ya mulaana, taarifuna almulaana? Mulaana, panapotokea mke na mume wamesingiziana kwamba amemfanyia khiana, yani mume akamsingizia mke kwamba amemfanyia khiana, kamfanyia khiana. Tushaelewa maana ya khiana, na hana ushahidi. Mume hana ushahidi, hana ushahidi kwamba, lakini kasema kwamba wewe umenifanyia khiana. Sasa hawa kisha mume kumsingizia mkewe tendo hili ni jambo kubwa sana, kwa sababu kutoka mulipooana ni kwamba mumeaminiana, mpaka mwanamume kujasiri kuzungumza maneno haya ni kwamba amefika daraja ya mwisho sana.
Sasa katika hali namna hii Uislamu umetufundisha. Angalia Uislamu, ndio nakwambia, yani dini ya Uislamu ni dini nzuri sana yani. Kila mahali kuna suluhisho. Hawa watu wawili kwa vile ni mke na mume, watafanyiwa kitu kinachoitwa mulaana, al-li'an. Mume atakula mayamini manne, kisha lile la tano atasema kama ni mrongo, kama mimi ni mrongo, basi laana zimfikie. Na yule mwanamke naye atakula mayamini manne kwamba hakufanya. La tano kama amefanya, ghadhabu za Mwenyezi Mungu zimfikie. Kisha hapo yufarraqani, wataachishwa wala hawaoani tena, hawa hawaoani tena kabisa ila qiyami saa. Hata kama baadaye wakakaa wakasema, ah, bwana njoo turudiane, tusahau yaliyopita. Hakuna, hii ni tahrim abadi, hakuna tena kurudiana hawa wawili. Wakisha kufanyana mulaana, sheria inaambia wanatenganishwa, hakuna tena kuoana kabisa abadan. Hata kama ni talaka ya kwanza, mara ya kwanza hakujatoka talaka, lakini maadamu wametenganishwa kwa li'an, hawa hawaonani tena kabisa, kuonyesha uzito wa hili jambo. Au adhab, au jambo ambalo ndani yake kuna adhab, basi hilo ni katika kabairu adhunub. Kisha anasema rahimallah, tukimaliza anasema musannif, walahu anhu, walahu dhamiri yarudi kwa nani? Muhammad. Hadithi ya kwanza niliyoisoma ni hadithi ya nani? Sahaba gani mmemtaja? Naam, Ibn Abbas. Umeambiwa? Haya. Sasa musannif anasema walahu anhu, walahu nani? Ibn Jarir, eh? Anhu an Ibn Abbas. Ibn Abbas anasema kutuelezea idadi ya madhambi makubwa, anasema hiya ila 700 aqrabu ila sab'i, yani madhambi makubwa idadi yake 700 ni karibu zaidi kuliko madhambi saba. Kwa nini anasema maneno haya? Kwa sababu kuna watu wanaitakidi madhambi makubwa ni yale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema ijtanibu as-sab'a al-mubiqat. Haikamilisha hiyo hadithi, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, kamilisha hadithi. Hamjaisoma hiyo? Mshaisoma? Salman waijua? Nani aijua? Ijtanibu as-sab'a al-mubiqat. Qalu wama hunna ya Rasul Allah? Kwanza al-ishraku billah was-sihr wa qatlu an-nafs allati harrama Allah illa bil-haqq wa aklu ar-riba wa aklu mali al-yatim wa at-tawalli yawm az-zahf wa qatlu wa qadhfu al-muhsanati al-mu'minati al-ghafilat. Haya ni madhambi makubwa saba. Mtume asema jiepusheni na madhambi makubwa saba. Sasa je, katika hii hadithi tunafahamu kwamba madhambi makubwa ni saba tu? Si madhambi saba tu, madhambi makubwa ni mingi. Ndio Ibn Abbas anatuambia hiya ila 700 aqrabu ila sab'i, madhambi makubwa idadi yake imekurubia zaidi kwenye 700 kuliko saba, kwa sababu Waarabu wanatumia idadi mara nyingi kumaanisha mingi, hawamaanishi kwamba ni kile walichokusudia. Al-ibra wanasema al-adadu la mafhuma lahu, wakitaka kutaja kitu kuwa ni kingi wao hutaja idadi 70 au 700. Lakini nukta muhimu tukimalizana nayo, Ibn Abbas anatufundisha hapa kwamba jumla ya madhambi makubwa kuwa ni mingi, anasema ghaira annahu la kabirata ma'a al-istighfar, Hakuna dhambi kubwa ikiwa Muislamu atakuwa ni mwenye kuleta istighfar. Maadamu wewe waleta tauba, waleta istighfar, basi hakuna dhambi kubwa, kwa maanisha kwamba istighfar inafuta. Kinyume na mtu ambaye afanya madhambi makubwa na kisha haleti istighfar, huyu ndiye hatari, huyu ndiye atakayekuangamia, waliyadhu billah. Lakini mtu muasi Allah lakini na huleta istighfar, hata kama baadaye atakuwa pengine shaitani amemshawishi akarudi, huyu ana afadhali kuliko yule ambaye yeye ni musir na hajali, paraga madhambi tu na hana hata time moja kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akatubia akakumbuka kwamba mimi kuna nakufa. La. Kwa hivyo hakuna dhambi kubwa mbele ya istighfar, kwa sababu istighfar ina nini? Inafuta. Wala saghirata ma'al israr, hakuna dhambi dogo ikiwa mtu ni mwenye kuendelea kufanya madhambi. Yani ukifanya dhambi dogo, mtu ambaye kazi yake kufanya madhambi madogo madogo tu madogo madogo tu madogo madogo tu, yeye anaendelea katika maisha yake, takuwa si dogo tena. Hata Waswahili husema haba na haba hujaza kibaba, si ndio? Ukenda ukiweka kopo kule choni, ukafungua mfereji tone moya moya kuanzia asubuhi, tone la dola, ukirudi magharibi kopo sitakuwa limejaa, au ndoo utakuta limejaa, tone na tone limefika limejaa. Hivyo hivyo madhambi madogo, madhambi madogo ambaye yanaendelea, basi humpelekea akafanya na madhambi makubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu huu moyo wa Muislamu, moyo utakuja kuelezea mbele inshallah, pengine kesho katika hadithi ya Abi Bakra. Moyo wa mwanadamu ni kitu hafifu sana, kipande cha nyama laini, tena ni kidogo, na kina tabia ya kuathirika haraka. Moyo wa mwanadamu huathirika haraka sana kwa madhambi. Ni kama sampuli ya nguo nyeupe, nguo nyeupe ndivyo moyo ulivyo. Allah ameumba moyo, asili yake ni kitu cheupe. Nguo nyeupe haistahimili doa, si ndio? Ukivaa nguo nyeupe kidara doa tu kidogo, ukitokea kule atakwambia ah, mbona nguo yako nchafu, na pengine ni kitone kimoja tu. Na hivi ndivyo madhambi yanavyofanya moyo wa Muislamu, kitone na kitone na kitone, mpaka ule weusi huzingira ule moyo ukawa kipumba cheusi. Sasa ukifanya madogo madogo ni kuonyesha kwamba wewe muraqaba wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mdogo, kwa sababu ukifanya madogo, yale madogo yatakupeleka katika kufanya makubwa. Mpaka hapa tutasimama, tutamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwa hivyo Muislamu, hii ni nafasi tena, hasatan katika mwezi wa Ramadhani. Tulisema katika darsa yetu ya kwanza, katika jambo kubwa Muislamu anatakiwa alivune katika Ramadhani hii, kwanza aweke kwenye azma yake kwamba hii ndio Ramadhani yangu ya mwisho, huenda ikawa Ramadhani yangu ya mwisho. Na mtu akishakuweka kwenye akili yake kwamba hii Ramadhani yangu ya mwisho, basi hufanya bidii katika kuitengeneza na kuhisinisha hii ibada ya saum. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam mara nyingine alikuwa akiwaambia masahaba katika swala, akiwaambia sallu salata muwaddi', swalini swala ya mtu anayeaga. Yani wewe ukiswali tia nia kwamba hii ni asri sitoidiriki magharibi, na magharibi sitoidiriki ishai. Yani kila ukisimama wewe leta kwenye nafsi yako kwamba hii ni swala ya mwisho, na yahtamili, yawezekana kweli, si masala kwamba ni mazito hayo, hayo ni amri ya Mwenyezi Mungu ipite tu. Ukiweka nia kwamba mimi swala yangu ya mwisho hii, basi ile swala utaiswali vizuri na utakuwa umehitimisha umri wako kwa amali iliyokamilika. Na Muislamu ndivyo anavyotakiwa aitakidi kwamba hii Ramadhani, mimi Ramadhani yangu ya mwisho, Ramadhani ya mwakani sitoipata, kwa hivyo ni lazima nipatilize hii nafasi. Leo ni siku ya tano, tano zishapita wallahi, na siku zilizobakia zitapita. Tutaitafuta Ramadhani, itakuwa ni story tu tukimaanisha Ramadhani imeingia bwana kama upepo bwana. Sasa ni Muislamu atukue nafasi hii.
Ni nafasi kubwa sana Muislamu apate msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Ramadhani. Mavuno makubwa Muislamu anayoyavuna katika Ramadhani ni maghfira, kusamehewa madhambi. Man qama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kusali tarawehe, Allah anakusamehe madhambi yako. Mwenye kufunga Ramadhani ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama. Maana utakuta ni kusamehewa madhambi tu, ni kusamehewa madhambi. Ndio mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, raghima anfu rajulin adrakahu Ramadhan, amekuwa mnyonge mdhalilifu yule Muislamu aliyoingiliwa na Ramadhani, thumma nsalakha, Ramadhani ikamalizika, falam yughfar lahu, asiwe ni mwenye kusamehewa madhambi. Kwa hivyo Ramadhani ni katika malengo makubwa aliyokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuletea ni tupunguze madhambi. Shekhe, sisi tuna madhambi bwana, Allah anayajua. Sisi hufanya tukasahau, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu kinarekodiwa. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, tulikuwa tunasajili, tunaandika, tunahifadhi yale mliokuwa mkiyafanya. Kuna mengine mimi baada ya miaka, kabla ya miaka 5 niliyoyafanya mimi siyakumbuki, na nimeyafanya ni mimi mwenyewe madhambi, lakini siyakumbuki. Lakini mbele ya Allah la tadhi'u shay'an. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Leo kwa vile time imeenda sana, tungeonelea masuala inshallah tutaweka kesho. Tutapumzika saa